Kutoka 3 mstari wa 17, nisome haraka. Alafu utaruka na kusoma mstari wa 9. Soma haraka. Kutoka 3:17 alafu soma kwa 9.
Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri.
Ndio. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri. Leo angesema nitakupandisha kutoka mateso ya waganga kienyeji na kutesa. Leo angesema nimeshuka nikupandishe, nikutoe kwa mateso ya miungu ya ukoo wako, ya mizimu kwako. Leo angesema nimeshuka nikupandishe, nikutoe kwa mateso ya mke mwenza uliyekuwa naye na kutesa. Leo angesema nimeshuka nikupandishe, nikutoe kwa mateso ya mjomba shangazi yako anayekutesa. Leo angesema nimeshuka nikupandishe, nikutoe kwa mateso ya bosi wako aliyechukua nyota yako bila kujua. Wewe unahangaika, nyota iko kwa kibali kipo kwa bosi, anakitumia kwa kazi zake. Leo ameshuka kutoa kwa mateso yako, mateso ya rafiki yako, mateso ya bosi wako, mateso ya mume wako, mateso ya rafiki ndugu zako. Ameshuka kutoa kwa mateso ya watu wa karibu na wewe. Ameshuka leo akutoe, akupandishe juu.
Amen.
Ameshuka, ameshuka akupandishe juu. Wako marafiki zetu ambao sio wazuri, tulicheka nao, tukasema nao, tukavalia nao nguo, tukakaa, tukachenji nao pesa, tukala nao, tukanywa nao pombe. Kwa njia zile zile wakachukua vibali vyetu, wakaanza kufanyia kazi. Sisi tumeteseka, wenyewe wanaendelea, lakini ameshuka tutoe kwenye nchi yao, ameshuka tutoe kwenye utawala wao, ameshuka tukomboe na ndugu zetu. Yesu ameshuka.
Amen.
Sema ameshuka.
Ameshuka.
Sema ameshuka.
Ameshuka.
Ameshuka. Yesu ameshuka. Unaweza ukaona pata mateso, kumbe yuko rafiki yako ambaye alichukua nguo yako toka kijana, ndiye anayetumia. Na wewe leo unamwona kama ni Mungu wako, kumbe ndiye anayetesa maisha yako. Sema leo natoka chini yake. Sema leo natoka chini yake. Sema leo natoka chini yake. Katika jina la Yesu. Sema leo natoka chini yake.
Toka chini yake.
Mimi nakwambia, huwezi kuona kwa nini pombe zimekusumbua, kwa nini pombe zinamsumbua mtu, kumbe yuko chini ya maisha ya mtu mwingine, wala sio pombe. Kwamba anatamani kuacha, hawezi kuacha kwa sababu yuko chini ya mtu mwingine, yuko anayemkandamiza, yuko anayemtiba, anamtwika mizigo, anambebesha kazi usiku, yuko. Lakini leo ameshuka kutoe chini yake, akutoe kwenye nchi ya Misri, akutoe kwenye nyumba ya utumwa. Leo unatoka kwenye utumwa, leo unatoka kwenye nyumba ya utumwa, unatoka leo, unapanda, unaingia kwenye nyumba ya kwako mwenyewe. Rikabarabulika makana, sijui kama nielewa. Hata kama ni kuwekwa kwenye chini ya bwawa, anakutoa Yesu chini ya bwawa. Hata ungekuwa ndani ya msitu mnene, anakutoa Yesu msituni. Hata ungekuwa kwenye jeneza lake, anakutoa ndani ya jeneza. Hata ungekuwa ndani ya kaburi la mtu, anakutoa kaburini. Ameshuka kupandisha juu, ameshuka kuinua juu, ameshuka kuleta nje. Yesu ameshuka. Ameniambia ndio kazi moja kubwa aliyoshuka. Maandiko yasema alizunguka huku na huku akitenda mambo mema, akipona wote walionewa nani? Na shetani na ibilisi, akiwa amepakwa mafuta. Hey, leo uko upako wa kukuinua hapa. Ni upako ule ule uliokuwa juu ya Yesu ndio uko juu yangu. Ni upako ule ule. Lazima aliye chini apande juu. Lazima aliye chini apande wapi? Apande juu. Tena tuhitaji kupanda juu kidogo, tunahitaji kupanda juu sana. Semeni, semeni. Maandiko yanasema Mungu akamfanya Musa kuwa mtu mkuu katika nchi ya Misri. Lazima uwe mkuu katika ukoo wako, lazima uwe mkuu katika mzee mazima, lazima uwe mkuu katika huduma yote, lazima uwe mkuu kwenye ajira yako, lazima uwe mkuu kwenye maisha yako, lazima Mungu akupandishe, akuweke mtu gani? Uwe mtu mkuu. Haijalishi ulichunga ng'ombe miaka mingi, Yesu akishuka anakufanya kuwa mtu mkuu. Yesu alimkuta, Mungu alimkuta Musa achunga nini? Ng'ombe, yuko malishoni, akamtoa malishoni, akamweka juu, akaenda kuongea na rais, akamwambia anakutoa hapo ulipo, unaenda kudhibiti wakuu, unaenda kudhibiti wakuu, maana ni yeye yule atabadilika. Anakutoa malishoni, anakutoa machungoni, Watu sema ndio.
Ndio.
Watu wa Yesu sema ndio.
Ndio.
Tega masikio. Watu wa Yesu sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Usiku nimemwambia shetani kwamba ni wakati wa kupanda, macho yako yanaona. Hatusubiri utewe jehanamu, tunapanda, macho yako yanatuangalia. Nikawaambia wachawi ni wakati wa kuinuka, wachawi mnaotuona kwa macho. Mnaweza toka matunda inuka juu. Hatusubiri wachawi mfe, hatusubiri wakuagiza Mungu angalie. Tunapanda ukiwa bado mko hai. Sisubiri tupande eti mchawi wako afya, hapana. Tunapanda akiwa anaona kwa macho yake. Amen. Kama kuna mtu alikuloga kwamba hautaendelea, unatakiwa uendelee akiwa bado yuko hai. Asudia umeshaendelea.
Amen.
Hatuna imani ya uoga. Hatuna imani ya nini? Ya uoga. Tuna imani ya ujasiri. Hey. Sema hey! Sema ninapanda. Maadui zangu mnashuhudia. Natoka ndani ya umasikini. Mlioniloga mnashuhudia. Lakini bado pale pale.
Pale pale.
Yes.
Amen.
Hatusubiri kupanda mpaka wafe wenyewe, hapana.
Hapana.
Sema hapana.
Hapana.
Sema hapana.
Hapana.
Tunapanda wakiwa hai. Amen. Kama kuna wajomba walituloga, watashuhudia tunavyopanda juu. Kama kuna wazee walituloga, watashuhudia tunapanda juu. Tunapanda macho yao. Yesu amekuja kutupandisha.
Amen.
Yeye subiri maadui zako wafe, anakupandisha wakiwa hai.
Amen.
Wakati miiba bado ni makali yake, anakuchomoa kwenye miiba ikiwa makali yake.
Ndio.
Sema anasema mimi nimekuja nikupandishe.
Amen. Nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali.
Nchi ijayo maziwa na asali. Anasema nitakutoa kwenye nyumba ya utumwa, ikiwa Farao anaona, Farao na macho yake, Wamisri wanaona, nitakuchomoa hapo, lakini nitakuingiza pia kwenye nchi ya Mkanaani. Mkanaani akiwa yuko hai, Mhiti yuko hai, Mperizi yuko hai, Mwamori yuko hai. Nataka nikwambie, amekuja kutoe wakati yule aliyekukandamiza yuko alafu akuingize kwenye nchi ambayo yule aliyekalia baraka zako yuko yule aliyekalia sehemu yako yuko hai, alafu anakuingiza wakati yuko hai, naona kwa macho.
Hai. Hai.
Si ni ukweli?
Ndio.
Ni nini?
Ni ukweli.
Ni ukweli. Rahabu anasema hivi, sisi wote wa nchi ya Yeriko mioyo imefanyaje? Imeyeyuka. Tumesikia habari zenu kwamba mnakuja, na lazima wachanganyikiwe, maana unaingia kwenye makao yako wakiwa wanaona, wakiwa wanashuhudia, wakiwa wanajua, wakiwa wanaangalia, wanaona baraka zao zinatekwa na wewe wakiwa wako hai.
Amen.
Wakiwa wako hai. Nakwambia hasubiri wafe Mungu, hasubiri anakuingiza kwenye nchi yako wakiwa wako hai, waliokalia nchi yako.
Wafe.
Acha utani wewe.
Lazima washuhudie.
Semeni.
Amen.
Semeni.
Amen.
Yaani tunaingia ni mpishano tu. Nini?
Ni mpishano.
Ni mpishano tu. Ni mmoja anatoka, mmoja anaingia.
Anaingia.
Hebu pishaneni kidogo muone mnaingia pale. Ni mmoja anatoka, mmoja anaingia.
Amen.
Ni mambo mpishano tu, mna mambo mpishano tu. Mmoja anaingia, mmoja
Anatoka.
anatoka. Unaingia wewe, Mkanaani wako anatoka. Unaingia wewe, shangazi anatoka. Unaingia wewe, rafiki anatoka. Unaingia wewe, jirani anatoka. Unaingia wewe, aliyekukandamiza anatoka.
Amen.
Hatuwezi kukaa kwenye nchi ya maziwa mataifa mawili, haiwezekani. Haiwezekani mafahali wawili kwenye nchi ya maziwa.
Haiwezekani.
Wamekalia nchi ya maziwa kama tujaingia. Mpishano umefika. Mpishano umefika. Wao wanatoka, sisi tunaingia. Sema nyie mnatoka.
Nyie mnatoka.
Tunaingia. Kwenye nchi yangu ya maziwa. Kwenye asali zangu. Kwenye maziwa yangu. Nyie mnatoka. Mimi naingia kuyakalia
Tena maisha yangu katika jina la Yesu.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Watajua mambo yakoje. Maana wakati wa mpishano umefika. Wakati fanyaje?
Umefika.
Umefika. Ni wakati wa mpishano tu. Hatusubiri muda mrefu.
Ndio.
Hatusubiri muda mrefu. Kama walizuia watoto wako usizae watoto, nakwambia ni wakati wa nini? Wa mpishano. Wewe unazaa, wenyewe wanazika. Ni wakati wa mpishano tu. Amen. Aliyezuia watoto anazika, wewe unafanyaje? Unazaa watoto. Ni mpishano tu. Aliyezuia baraka zako anafilisika, wewe unaingia ndani ya baraka zako. Ni mpishano tu. Anaona kwa macho yake. Aliyewazuia wateja kwake wanakimbia, anaona wanaingia dukani kwako, ofisini kwako. Ni mpishano tu. Sema ni mpishano tu.
Mpishano tu.
Sema ni mpishano tu.
Mpishano tu.
Tunaingia kwenye maisha yetu, kwenye maziwa yetu, kwenye asali zetu, Mkiwa mnaona, mliokunywa asali zetu miaka mingi, mliokunywa maziwa yetu miaka mingi, mnaona kwa macho yenu, sisi tunaingia, ndiyo mnatoka.
Tunaingia kwenye maisha yetu, kwenye maziwa yetu, asali zetu. Amen. Amen.
Sema amekuja kunipandisha.
Amekuja
Wote mliokalia baraka zangu, mliokalia nchi yangu, mwanze kunipisha. Mioyo yenu iyeyuke, mioyo yenu iungue, mioyo yenu ipate shida. Anzeni kunipisha na kuja, anzeni kunipisha na kuja. Sema nimekuja kwenye nchi, nimekuja kwenye maziwa, nimekuja kwenye nyuki, nimekuja kwenye asali, nimekuja kwenye maduka, nimekuja kwenye fedha, nimekuja kwenye utajiri. Anzeni kunipisha, nimekuja. Kuja. Nataka nione watu ambao wanaenda. Wanafanya Wanafanya nini?
Tunaenda.
Tunaenda. Wanaenda. Sio waliokaa. Nataka nianze kuona akili zako zinaanza kwenda. Alafu wakati mimi naona wanatoka, wao watafanyaje? Kuingia. Ni mambo ya mpishano tu hapa. Hivi unaelewa? Mambo ya nini?
Ya mpishano.
Ya mpishano tu. Anafufuka huyu, anakufa huyu.
Ndio.
Mambo ya nini?
Ya mpishano.
Ya mpishano. Ni mambo ya mpishano. Misri inafilisika, Israeli anatoka na utajiri. Wakuu wa Farao wanamwambia Farao, wewe huoni kwamba nchi yetu imepigwa, imekwisha kabisa?
Ndio.
Haujaona bado kwamba nchi yetu haina kitu, imefilisika. Hebu soma Biblia, soma Kutoka.
Kama sikosei. Eh? Hebu soma 10 pale. Mstari anzia 12.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri, waile mimea yote ya nchi, yaani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha, kulipopambazuka ule upepo wa mashariki,
Ndio. Eh? Ndio. Soma mstari wa 15.
kwa kuwa waliufunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza.
Ndio. Ndio.
Wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosazwa na ile mvua ya mawe,
Ndio. Ndio.
Hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wala mashamba katika nchi yote ya Misri.
Ndio. Ndio. Hapakusalia hata jani Soma mstari wa 7.
Moja,
Hapakusalia. Wale nzige walishuka, mvua iliposhuka ikapiga, vilivyobakia wakaja nzige wakashughulikia, hapakusalia hata jani moja. Hapakusalia hata nini?
hata jani.
Hata jani moja. Hebu jaribu kuangalia mahali ambapo hapana jani lolote. Jani rangi ya kibichi inaonyesha mafanikio, baraka, amen, ustawi, lakini wameshusha nzige mle ndani, wamepukutisha kila kitu, hakuna kilichosalia.
Amen.
Maanake mji umeharibika, mji hauna umbo tena, nchi haina sura, haina umbo, imeharibiwa.
Eh?
Amen.
Amen.
Kwa nini imeharibiwa? Wanatoka watu, sema wanatoka watu, wanatoka watu.
Amen. Wanatoka watu.
Soma mstari wa 7. Sita, baada ya mvua kupiga, au anzia 8. Soma.
Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu hata sasa.
Huyu Musa atakuwa tanzi kwetu hata sasa. Leo ungesema wewe hapo Egypt, ungesema jina lako. Wewe hapo Mbuda, ungekuwa tanzi kwao mpaka lini?
Eh?
Hadi lini utakuwa tanzi kwao? Huyu Musa amekuwa tanzi kwetu hata lini? Ndio.
Wape hao watu ruhusa waende zao,
Wape watu hao ruhusa waende waende
zao, zao, wamtumikie Bwana Mungu wao.
Ndio.
Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha kuharibika?
Hujatambua bado Misri kwa imefanyaje?
Imeharibika, imeharibika, imeharibika.
Imefanyaje? Imefanyaje? Imeharibika. Lazima watambue. Sema lazima mtambue kuwa mmeshaharibiwa. Mara toka, mara panda, mara panda, mara panda, mara panda. Lazima mtambue kuwa mmeharibiwa.
Imeharibiwa.
Hebu hujatambua bado kuwa nchi yetu imeshaharibiwa? Wape watu hao ruhusa. Nchi yetu haina kitu.
Kitu.
Amen.
Amen.
Haina kitu, haina kitu. Yaani wao wamebaki hawana kitu. Cheki Israeli. Sasa soma Zaburi 100 na ngapi na nne na nne ile. Soma pale. Wao hawana kitu. Israeli wanasemaje? Lazima tutoke, lazima watupishe.
Amen. Amen.
Wafanyaje?
Watupishe.
Watupishe. Tulisoma juzi mstari ule Musa Zaburi 104 ule ndio 105 mstari wa 37 5 37. Wao kule wanalia, wanasema nchi haina kitu, imeharibiwa. Aliyeshuka kuwapandisha watu wake ameharibu, lakini amewatoaje watu wake? Kwa nini nchi ile iliyoharibiwa amewatoaje watu wake?
Toa kwa mali nyingi.
Hey!
Kutoka 11 mpaka 3 akawapa kibali, akasema katakeni dhahabu.
Hey!
Amen.
Hey! Amen.
Amen.
Nchi imeharibiwa, lakini aliyowafuata wanafanyaje?
Toka tupu hapa, hatutoki bila kitu hapa, tunatoka na vitu.
Amen.
Sema na vitu. Hatuwezi kuacha dhambi alafu tung'ang'anie na umaskini, haiwezekani. Tumeacha dhambi na vyote tumeviacha, tumeacha dhambi na umaskini wake na matendo yake. Sema amen. Sema amen. Tumeacha na magonjwa yake na adha yake, hatuwezi kuacha dhambi peke yake. Soma hapo Zaburi.
Akawatoa ahadi wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa.
Ndio. Hakuwepo mwenye kukwaa kwenye nchi ambayo haina imeharibiwa, wenyewe wanatoka na utajiri.
Kitu.
Amen.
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 Sema natoka na utajiri.
Natoka na utajiri.
Sema natoka na utajiri.
Natoka na utajiri.
Sema siachi chochote katika mtu yeyote.
Siachi chochote katika mtu yeyote.
Natoka nacho kila kitu.
Natoka nacho kila kitu.
Natoka nacho kila kitu.
Natoka nacho kila kitu.
Tena vilivyo vingi.
Tena vilivyo vingi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi nakwambia hivi, kama walikuweka msituni, unafanya kazi, unaingiza pesa msituni, unaingiza pesa dukani, unatoka na pesa zako. Kama walikuweka shimoni, unamfanyia kazi mtu, unatoka na mtaji, unatoka na kila ulichokipata ukiwa huko, kila ulichopo huko unatoka nacho, kile cha kwako cha kwao unatoka
Nacho.
Watanyonyaje kuku zetu hizi?
Ndio kanuni. Mimi nakwambia jiandae kutoka, shauri yako. Wewe kama shanga shanga, shauri yako, jiandae kutoka. Bwana ameshuka nitoe. Ukikataa wewe mwenyewe, Bwana anasema aje? Atoe. Sema tunatoka.
Tunatoka.
Sema tunatoka.
Tunatoka.
Sema natoka.
Tunatoka.
Nimeona usiku jambo ajabu, nimeona mwanamke mmoja anawalisha watu pumba. Yaani kaweka pumba hivi mkononi, chini kaweka wali kauficha chini, juu imejaa pumba, maisha watu pumba. Ni wali michafu. Hatuwezi kuishi maisha kama hayo. Amen. Hatuwezi kuishi maisha kama hayo. Sema hatuwezi.
Hatuwezi.
Sema hatuwezi kabisa.
Hatuwezi.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema haijalishi nimekaa miaka mingapi kwenye utumwa huo ambao ulinitumikisha, ninaondoka na mali zangu zote. Ninaondoka na utajiri wangu wote. Ninaondoka na baraka yangu yote. Ninaondoka na kila kitu changu. Napanda nacho juu. Napanda nacho juu. Napanda nacho juu. Napanda nacho juu. Natoka nacho. Napanda nacho. Wewe acha mchezo wewe. Mungu ni mzuri, acha mchezo. Amewatoa na vitu utumwani, amewaandalia vitu ugenini. Nataka nirudie tena. Amewatoa nini?
Na vitu.
Amewatoa na utajiri Misri, amewaandalia utajiri Kanaani.
Amen.
Utajiri jumlisha
Utajiri.
Unanielewa? Utajiri jumlisha nini juu yake?
Utajiri. Tajiri si kweli.
Utajiri umezidi. Yesu anasema kwamba wakavua samaki walio zidi. Tunatoka utumwani na utajiri, tunaingia kwenye nchi yetu na utajiri. Tunaunganisha utajiri wa nchi yetu na utajiri wa Misri, tunazaa utaji uliozidi. Wakatoka na fedha na dhahabu, wakaingia Kanaani na maziwa na asali,
Ngano na shairi.
ngano na shairi, mikomamanga, visima vimejaa maji, mabonde yanatoa chemchemi za maji.
Amen. Amen.
Kuna mikate isiyo, wanakula mikate bila shida,
Ndio.
inafukuka sawa, mawe yake ni chuma. Hey, hey, karabasaka mataya. Natoka na utajiri utumwani, tunaingia na utajiri kwenye nchi yetu. Makofi! Nchi ambayo mawe yake ni chuma, mawe yake ni chuma, mikate hakuna shida.
Amen.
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 Hakuna shida.
Amen.
Maziwa usiseme, vitu vitamu usiviongee, vimejaa.
Amina.
Nakwambia kesho nenda kwenye vitu vitamu vimejaa, unakula mpaka sasa kama vinakuletea kisukari. Na kula kisukari Pishana nao.
Amen.
Sema tunapishana nao.
Tunapishana nao.
Sema napishana na wewe.
Napishana na wewe.
Sema kila uliyekalia baraka yangu, anza kupishana. Anza kutoka maana nimekuja. Anza kutoka maana nimekuja. Sema anza kutoka maana nimekuja.
Nimekuja, anza.
Unajua vile kwambia, wakati ukitimia hakuna kizuizi.
Yeah.
Hakuna Wakati wa kutoka ukitimia hakuna kizuizi.
kizuizi. Amen.
Ukitimia, ukiona kuna kizuizi unatumia.
Amen.
Endelea kumtafuta. Ukiona kuna kizuizi endelea kumtafuta ili autimize wakati. Lakini wakati ukitimia hakuna kizuizi.
Yeah.
Sema hakuna kizuizi.
Hakuna kizuizi.
Sema hakuna kizuizi.
Hakuna kizuizi.
Wakati wa kurudi kwenye nchi yao ukifika, bahari zinapasuka mbele.
Ndio.
Zinapasuka bahari.
Yeah.
Jangwa linakuwa ni bucha.
Ndio.
Jangwa nini? Linakuwa ni bucha la kwana la nyama jangwani. Jangwani linakuwa ndio bucha za nyama. Ziko jangwani. Kwa sababu wakati umetimia, bucha zinapatikana jangwani. Unakula nyama mpaka unatapika. Wakati umetimia. Wakati ukitimia. Wakati ufanyeje?
Ukitimia.
Ukitimia, bucha zinahama Tunduma zinaenda jangwani. Popote ulipo unakula nyama.
Ndio.
Mikate itakuwa supermarket. Supermarket itakuwa jangwani huko huko unakufuata. Unachomoa tu mikate. Unachomoa tu mikate. Unaokota mikate. Unaokota mikate. Unaokota nini? Mikate. Ushangaa shangaa wewe. Unaokota mikate ukiwa huko jangwani, maana wakati umefanyaje? Umetimia. Wakati umetimia. Wakati ukitimia, hatuwazi nitakula nini.
Ndio.
Wakati ukitimia, hatuli unachokipata. Tunakuwa tunachotaka. Piga makofi Yesu. Wakati ukitimia, tunakuwa tunachotaka. Unataka ule nini? Uvae nini? Uendeshe gari gani? Unataka upande ndege ipi? Amen. Wakati umetimia.
Ndio.
Unataka uende Dar es Salaam utembee kwa vitambaavyo au kwa virukavyo? Ni wakati umetimia. Yesu alisema kwamba utatawala vitambaavyo na virukavyo angani. Ni wakati umetimia. Unaenda Dar es Salaam, unachagua wewe, niende kwa vitambaavyo au niende kwa virukavyo. Ni wakati umetimia. Hakuna cha kuzuia. Ni wewe unaamua. Ni wewe unaamua. Amen. Ni wewe unaamua. Hakuna cha kutuzuia. Ni wakati umefanyaje? Umetimia. Sema umetimia. Sema umetimia. Na Bwana ameshuka kwa ajili ya kutimiza wakati.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Alisema Roho wa Bwana yu juu yangu ili niwatangazie mwaka uliokubalika. Huu ndio mwaka uliofanyaje? Uliokubalika. Uliokubalika ubarikiwe. Uliokubalika uendelee. Uliokubalika utajirike. Uliokubalika ujenge nyumba. Uliokubalika na maduka. Ni mwaka wako uliokubalika ili uwe nacho unachotaka.
Ni mwaka wangu.
Wakati ukitimia tunapishana.
Amen.
Tunafanyaje? Tunapishana. Wanatuachia vya kwetu, tunachukua vya kwetu.
Yeah.
Wanatoka bila kitu, ndio kanuni. Wanatoka bila kitu, wanatokea na kitu, wanafia umumu, hawatoki na kitu, hawatoki na kitu.
Na kitu.
Lazima tuchukue nchi yetu wapendwa, tuchukue nini?
Nchi yetu.
Tuchukue nini?
Nchi yetu.
Nchi yetu. Wangapi wanasema ndio hapa?
Ndio.
Wangapi wanasema ndio hapa? Wangapi wanasema ndio hapa? Wangapi mko upande wa Bwana hapa? Piga makofi. Hatuhitaji watu ambao hawako upande wa Bwana hapa. Tunawataka walio upande nani? Wa Bwana, ambao wako tayari.
Amen.
Ndio maisha. Yesu ni raha wewe.
Yeah.
Yesu nini?
Ni raha.
Ni raha wewe. Mpigie Yesu makofi sana. Yesu ni raha. Piga makofi mengi Yesu. Piga makofi mengi Yesu. Anatuingiza sisi na watoa wao.
Ndio.
Kabla hatujafika mioyo imeyeyuka.
Ndio.
Yaani kabla hatujafika pale wamechanganyikiwa.
Ndio.
Nimekwambia wewe lazima upande, wewe lazima ashuke, maana ni mpishano. Hatuwezi kukaa juu wote, lazima mmoja awe wapi?
Chini.
Kwanza walivyokuwa juu wenyewe, sisi tulikuwa juu? Walikaa juu, sisi tukakaa wapi? Chini. Sasa ni wakati umetimia kwao na wao, lazima wakae chini, sisi tukae wapi?
Juu.
Hivi unasema ndio wewe?
Ndio.
Unasema ndio?
Ndio.
Unasema ndio?
Ndio.
Sema ndio kubwa.
Ndio.
Sema ndio kubwa.
Ndio.
Sema ndio kubwa. Mshike mwenzio mkono, sema umeomba nini? Mbona umesema ndio nani? Yuko mtu anasema vibaya. Mwambie umeomba nini wewe? Mshike mkono.
Wewe, umeloga?
Umeloga au unaloga?
Umelogwa, umelogwa.
Kwani ushangae shangae, unaloga au unalogwa?
Unalogwa, unalogwa.
Sema kama upo mtu hapo unaloga watu, radi ya Kristo ikupige. Kuna mijitu haitaki tupishane hapa, tunapishana hapa. Upende usipende. Amen. Tunapishana hapa. Hata kama walikusudia kufanya jambo baya kwako, hakuna mshirika hapa atakayepata na jambo baya kwa Ninazuia mambo yote mabaya kwako. Kwa upako wa Roho Mtakatifu. Nazuia mambo mabaya kwako. Kila mshirika mmoja hapa nazuia mambo mabaya kwako. Unajua kuna mtu mmoja ambaye mke wake amemwacha, lakini nimeona naona mambo mabaya mbele yake, ona mambo mabaya sana mbele yake, mambo mabaya. Mke wake amemwacha, aishi naye. Alafu naona mambo mabaya kwa yule aliyeachwa na mke. Mabaya sana mpaka nimeogopa ninapoyaona, mpaka nimeogopa ninapoyaona. Naona mabaya sana kwake nakuja, lakini kwa jina la Yesu ashindwe shetani miaka mabaya. Shetani ushindwe, wachawi mshindwe, mababa mshindwe, majini mshindwe, mshindwe kuletea mambo. Naona mambo mabaya yanakuja kwake, alafu ni kama naanza kuchanganyikiwa, yanaanza kumchanganya mambo, ni kama anaanza kumchanganya mambo vile, ni kama hata kwa Mungu ameanza kusuasua vile, kama anachanganyikiwa changanyikiwa vile, lakini baada ya hapo anakuja mabaya liko nyuma yake. Sema toka shetani, sema toka shetani, sema shetani, kila aliyepanga kwa ajili ya mtu wa Mungu huyo, tunaliangusha leo, tunalifuta leo, tunalikanyaga leo, tunaliangusha leo, tunalipoteza, tunalipasua pasua. Nimeona mambo mabaya juu yake, alafu wameanza kumchanganya, wameanza kumchanganya, wameanza kumchanganya ili wampate vizuri. Wameanza kumchanganya, nguvu ya Mungu ipungue ndani yake, mambo ya Mungu aanze kuyaweka nyuma ili wampate rahisi zaidi. Oh, oh. Naona tukio baya nyuma yake. Kwa jina la Yesu, Yesu mtetee, Yesu mtetee, Yesu wa madhabahu mtetee, Yesu mpiganie, Yesu mtetee. Mtetee. Jina la Yesu.
Yesu amtetee, Yesu amtetee, Yesu Kristo amtetee. Mabaya simkute, mabaya simkute, mabaya simkute. Shetani amechukia Mungu alianza kumpandisha, wataka kumchanganya akili amrudishe kule tena. Mabaya simkute, Yesu shuka mwokoe. Yesu shuke mwokoe. Sema Yesu shuka. Yesu shuka mwokoe. Sema Yesu shuka mwokoe. Sema Yesu shuka mwokoe. Yesu shuka mwokoe. Jina lake inakuja kisimuoni hapa kwenye ibada. Jina lake inakuja ya Simoni kwenye ibada hapa. Sura yake inakuja Simoni kwenye ibada hapa. Hebu simama mwombee. Simama mwombee kwa jina la Yesu. Simama mwombee kwa jina la Yesu. Simama mwombee kwa jina la Yesu. Shambulia, shambulia kila mpango mbaya nyuma yake aliyouandaa shetani. Tunauzuia leo kwa Yesu. Tunaupinga leo kwa Yesu. Tunausamaza leo kwa Yesu. Tunaukanyaga, tunauteketeza, tunaubomoa, tunaulipua kwa moto, tunaupinga mpango huu.
Tunaharibu nguvu zenu, tunaharibu mamlaka zenu, tunaharibu kazi zenu, kila ratiba mliyoipanga tunaivunja katika jina la Yesu. Tumetoa mamlaka juu yenu, lazima nguvu yenu ivunjike, ikaanguke na kuteketea katika jina la Yesu. Tunabomoa madhabahu mliyoijenga, ufalme mliousimamisha, tunauangusha katika jina la Yesu, tunauteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Pigwa na radi ya umeme, pigwa na radi ya risasi, ukapigwa na radi ya umeme wa shetani, ukapigwa na radi ya umeme, ukapigwa na radi ya umeme, ukapigwa kwa radi ya umeme. Viwango vyako, malengo yako, makusudi yako, nia yako uliyoiandaa, tunaiharibu katika jina la Yesu. Tunaipiga, tunaipiga ikapigike, tunapiga ikapigike, tunapiga ipigike, tunapiga ipigike.
Mwombee, mwombee, mwombee Yesu amsaidie. Mwombee Yesu amsaidie. Mwombee Yesu amsaidie. Yesu shuka msaidie atakalo yuko huko. Mwombee Yesu amsaidie. Mwombee Yesu amsaidie. Mwingine anaambia yuko humu ndani. Yuko humu ndani, mwombee Yesu amsaidie. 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 Auzuie mpango mbaya. Tunauzuia mpango mbaya. Tunauzuia mpango mbaya. Tunauzuia mpango mbaya. Rabowikarababasakarabokenko. Bwana ananiambia kwamba tuombee. Jina lake mmoja anaitwa Newadi. Mwombee jina lake mmoja anaitwa Newadi. Mwombee jina lake mmoja Newadi. Adui ameandaa mpango mbaya mbele yake. Uko mpango mbaya, ananiambia ametaka mpoze kwa mambo ya rohoni ili amkamate pale. Mwombee Newadi. Mwite Newadi arudi. Mwite arudi kwa jina la Yesu. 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 Mwite arudi kwa jina la Yesu.
Umeshuka, umefanya.
Yesu umeshuka.
Asante umeokoa.
Asante umeokoa.
Asante umeponya.
Asante umeponya.
Asante umepandisha.
Asante umepandisha.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Weka mikono yako juu. Fanya vita kwa ajili ya kupishana nao. Fanya vita kwa ajili ya Wakanaani na Wahiti na Waperizi, kwa ajili ya wale wanaokuzuia na wale wanao